Stop. Number two, give away. Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, Mama Yao, the best chief chef. Guys, watu mmenipotea jamani, mnashindwa Irene alienda wapi? I'm back, I'm back, I'm back. Mama Yao jamani, shooting is not easy yo. Shooting is not easy yo. YouTube is not easy yo. But aki wacha nikwambie, kuna mtu paka amekuja akaniambia, "Irene, sijaona video YouTube. Kwani unaenda aje?" Nikamwambia horera, tulia. So guys, welcome, welcome. Kama wewe ni mgeni hapa kwa YouTube ya Mama Yao, make sure you umesubscribe, umeshare, road to 1 million guys. So I'm back, Mama Yao Irene Nekesa 31. Guys, ukiona leo niko happy, niko so happy. By the way, hata niwaambie hii nyumba ni kama ni ya baraka. Yaani si kama hii nyumba ni ya baraka. Na wacha nikwambie, mimi mwenyewe ni wa baraka. Wacha nikwambie, Mama Yao anakuanga tu ni mtu wa baraka. Yaani sijui niseme nini, but I thank God. Kitu ya kwanza mimi nashukuru Mungu asubuhi nikisema asanti kwa upendo ambao umetupea. Unajua kufika siku ya leo nasemanga ni kwa neema, because kuna watu wenye tuliongea nao last week part 1, last month hatuko nao saizi, wameshaenda, wametuacha. Wewe kama uko hapo, ambia Mungu wako ni asanti kwa siku ya leo kwa kukupea uhai. Yeah, so guys, tukiachana na hiyo, so Mama Yao ako so happy hii mwezi by the way inakuja next month, lakini hii mwezi guess what guys, aki watu wangu si wananipenda juu ya nini? Niko happy juu ya Mungu amenibariki na amenifungulia mibaraka na amesema Irene, wacha tu at least tuku, yani ukue kila wakati unakuwa na kabaraka kanatokea tu boom. Yani hata ni venye watu hawajui, lakini kuna wenye wanapatanga kahindi kidogo. Shosho wangu anapendanga, my son shosho anapenda kahindi. So wacha mimi nikiwapea iko kahindi kidogo. So last week, yeah, last week nikawawekea hapo nikichora gari, nikiendesha. Guess what? Guess what? Yani Mama Yao ako karibu kupata license. Na siko karibu, by the way, sasa ni wiki ya kwanza. Niko kwa class. Niko kwa class. Two way road. Two way road. So wamesema two way road venye tumesoma kwa class, unaenda hiyo side nyingine na mwingine anakuja hii side. Zebra crossing. Ehe, zebra crossing ni ukipata hizo laini unapata mtu, ujue kuna watu wanapita, so you must to stop. Ehe, alafu tuko na ingine tunnel ahead, yani kuna mahali unapita chini. Training crossing kumaanisha kuna hiyo kitu ya training inakufungia. Train inapita inaenda. Alafu anasema traffic signals. Traffic signals, si ndio? Hiyo ni Kisungu. By the way, na try kusoma Kisungu. Jamani. So hiyo ukiona hizo mataa ujue inakuambia ustop ama usimame ama uende. Hiyo inasema hivyo. Alafu wamesema stop, stop. Stop kumaanisha kuna kitu inafanyika hapo nje, wamekuambia stop. Speed limit ye punguza upeleke kwa 70. So guys, yani acha nikwambie, nasoma hivyo kwa sababu niko karibu kufanya mtihani. Nimebakisha tu 2 weeks. Alafu Irene anaenda wapi kwa mtihani hapo? Lakini watu wa kusema tu ukweli, watu wa driving ama classes za driving hawananga msamaha jamani. Yaani sasa wanachukua mama yao wanakupea manual car. Manual car iko na kiasi 5 ama 6 whatever kulingana na gari yenye unasomea. So, yani mimi wananiambia unajua juzi nilienda gari ikazimia kwa barabara. Lakini uzuri yenye iko, unakaa na driver na bado ako na zile vitu anakusaidia, na ako na clutch na ako na brake. In case of anything anakushikia. Lakini mimi sipendi hivyo. So guys, imagine from nowhere umeenda kwa class alafu wanakusungusha pale kwa meza, wakimaliza turn left, sunguka 3960, alafu rudi, inaenda wapi? Hii inatoka hivi inaenda straight. Wakimaliza wanakuambia Irene, tunaenda kwa barabara. So mimi nikaenda kwa barabara, mimi nikafikiria wananipea tu gari yangu automatic ya kufinya tu hapa, nafunga mshipi. Kitu ya kwanza wanakuambia just kiti, uangalie ukae vizuri, ujue uko comfortable, kanyaga brake, mafuta. Yeah. So nikakaa nikafunga mshipi, kuangalia hapa wananiambia hapana, sasa hii si manual, ni automatic, ni manual.
Nikamwambia sasa manual wanafanyaje? Hey, wakaanza kuchora. Sijui kia 1. Hey, kia 2. Hivi ndio nafanya. Kia 3, kia 4, kia 5. Alafu hapa ni reverse, hapa ni neutral. Neutral ni N. Hey, so nikamwambia nitaenda aje? Wakaniambia Irene, unafanya hivi, unafanya hivi. So shida iko ya kwamba mimi nimezoea automatic. Ukisha start gari, kitu ya kwanza, rules yenye nimesoma kidogo. Najua kuna mtu anasema Irene umesahau hii. Ukiingia una just kiti, unakaa comfortable kibasa, unafunga belt. Ya tatu unafanya nini? Unakuja hapa kufanya nini? Kuangalia kila kitu iko sawa, umekaa mkuu iko sawa hapo, basi una start gari yako. Ukistart gari yako unakuja hapa kufanya nini? Kuchange gear. Uweke gear 1. Ukichange gear 1 unaamsha hii nini? Inaitwaje? Hii mnaijua? Handbrake. We, nilikuwa nasahau hiyo handbrake. Ni kuitoa handbrake. Ukimaliza alafu make sure unaangalia side mirror ujue kila kitu iko safe. Hey my friend. Oh. Sasa mimi kuenda, nimefika pale mbele wanakuambia Irene achilia mafuta, achilia brake, kanyaga clutch. Kanyaga clutch, ukikanyaga change gear. Sasa mara una change gear, mara uko na hii mkono ingine ndio hii unafaa kuendesha kuangalia huko mbele, alafu anakuchange unakwambia gear 1, gear 2. Unaweka gear 2, anakwambia hujaweka pale, rudisha. Ndio huyo utafute, uweke. Niliona lori inakuja pii. We, lakini wacha nikwambie driving is not easy yo. But watu wenye wanatumianga gari ya manual, I salute. I salute. It's not easy. Kwa sababu hiyo mtu sidhani kama unasalala kwa barabara hata sekunde moja, because vitu yenye anafanya. Kitu ya kwanza hapa chini ako na clutch, ako na brake, uko na mafuta. Miguu yote kumaanisha inafanya kazi. Alafu hapa mbele ako na mikono na ako na steering na uko na nini na indicator zote, uko na horn kama gari kuna mtu anakuingia wrong unampigia horn. Hapa hivi uko na nini? Uko na inaitwaje? Inaitwaje Joshua, nimesahau tena. Hii ya kuchange gear, gear 1, gear 2, gear 3. Gari inaenda kupumzika, inaenda flat, inaenda mlima. Yani hawezi pumzika. Hey. Yaani unajua nikwambie, unatokanga hapo umeingia ukiwa fresh, lakini unashinda ukitoka hapo umechanganyikiwa mara 10. But all of all, mama yao ni nani? Lazima nijue kuendesha hiyo gari. Wacha nikwambie, kama mtu anasemanga hajai endesha manual, I'm here, I'm ready. So ndio maana niko kwa class, but I thank God pia. I thank God for my fans wenye wameniwatch kutoka US, America, UK, Canada, Kenya, Uganda, wapi, wherever you are, unapenda mama yao, for supporting mama yao kuwatch hiyo video. Ndio maana tunapata hiyo pesa ya driving. Ndio maana tunapata hiyo pesa ya driving hiyo. Driving ni pesa mingi. Na ndio maana niko hapa sasa na kitabu nang'ang'ana. Nang'ang'ana nipite hii driving kwa sababu ukianguka bado unarudia, lakini sitaki kuanguka. Mama yao is the best, na wacha nikwambie, mimi nakuanga msharp. Ni venye tu sikuenda shule, lakini hizi nasipita, yani nikifika kwale kwa askari hiyo siku ya mtihani nitamwambia askari, unataka nini? Mama yao is the best. Mama yao is the best chief chef. So, unataka nini? Mimi gari inaendeshanga. Kwanza acha niwaambie kitu moja. Mimi nikijifunza gari si kuanza kujifunzia gari ndogo ndogo. Mimi nilianzia Prado, ML, Mercedes ML, G-Wagon. Si mlikuwa mnaona? So by the way, mimi nakuanga mtu hata mwalimu aliniuliza, Irene, kwani wewe unajua kudrive gari? Ni ile sasa nikiwa nimetulia, hiyo gari inaenda. Iko straight, alafu naeka gear 5, inaenda. Inaenda, unapita tu watu hivi. Shwa, shwa, shwa. Lakini sasa shida fika pale kwa uchange gear. Mpaka mwalimu anasema, wai mwakani. Jesu. So guys, I'm so happy. I'm so happy. Very soon mama yao atakuwa driver. Na guys, remember hapa. So kama mama yao amekuwa driver, mimi msikose kunipea kazi kwa sababu nitakuwa nimequalify na nitakuwa nimesoma shule, kila kitu nitakuwa nayo, nitakuwa na license. So Katae kama uko na kazi ya driving, my friend, unataka watoto wako wafikike shule mapema, eh? Au utakangi waende mapema sana. Unajua kuna sometimes shule zinapelekanga watoto mapema shule na hafiki mapema, eh, unataka tu aende asubuhi saa 1, saa 2 afike kwa shule, niambie. Hmm? Na kupelekea trip narudi mwingine, uko wapi? Unasema Irene niko mahali fulani, mtoto wangu aende shule mapema. Yaani ni chap chap. So guys, thank you so much. Remember to subscribe, alafu acha niendelee kusoma class. Okay, no overtaking, no overtaking. Okay. No right turn, kumaanisha wameweka hivyo sana kusema usi turn right. No left turn,